Nao baadhi ya wananchi mkoani Manyara wameangua kilio mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli mara baada ya rais kuwapa fursa ya kueleza kero zao wakati akizungumza na umati mkubwa wa wananchi wa Babati waliojitokeza barabarani na kuzuia msafara wake akiwa njiani kuelekea Arusha.
Mara baada ya kuwasili katika ardhi ya Manyara, Dr. John Pombe Magufuli akaanza kueleza mpango wa serikali ya awamu ya tano katika kutatua na kumaliza migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ni tatizo la muda mrefu mkoani hapa.
Hizo kero kama sio kuzimaliza, basi angalau tuzipunguze. Na mimi napenda niwaahidi ndugu zangu wa Manyara, ninafahamu kwa mfano kwa sasa hivi katika mkoa wa Manyara mna matatizo makubwa ya maeneo ya kulima. Wapo watu matajiri wakubwa wenye mashamba wenye maeneo makubwa, na yale maeneo hawayatumii yote kulima. Yale mashamba ambayo ni mashamba pori ambao watu wanatumia watoto wa masikini kwenda kuwakodisha na wanakosa mahali pa kulima, yale mashamba nitayafuta.
Na baada ya kueleza hayo, Rais Magufuli akatoa nafasi kwa wananchi kueleza kero zao pamoja na kuuliza maswali.
Nimezunguka mpaka leo, familia tano haina mahali pa kuishi, hatuna kitu cha kula. Ninateseka, familia yangu wanakula kwa siku mlo mmoja, huku nafuata kesi, huku naenda sokoni, huku nanunua unga. Mama mkwe amechukua eneo ya eka 4.5 akiwa na familia tano, na mume wangu amenitelekezea familia. Na hii kesi haitaki kuzungumziwa mpaka sasa hivi, mpaka wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Rais, naomba kesi yangu ifuatiwe jamani, nateseka na watoto. Nisaidieni jamani.
Kuna mambo mengi sana katika halmashauri yetu upande wa ardhi. Wananchi wakikuta katika eneo kwenye vipimo vyao vya halmashauri wananyanyaswa na wengi wamechukuliwa maeneo yao kwa gharama ndogo sana. Pili, shamba la Katani, wenyeji walio katika eneo lile hawakujaliwa, maeneo yale yote wamepewa watu kutoka sehemu mbalimbali. Jambo jingine la tatu, mheshimiwa, hospitali zetu, hospitali kama ya Mrara, mwananchi wanamkejeli na kumuona kama hana maana fulani.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kukanyaga ardhi ya mkoa wa Manyara tangu kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku pia akiahidi kufuta mashamba ambayo hayaendelezwi na wawekezaji kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi pamoja na sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 1999. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.